Kubwa zaidi ni kule kumcha Allah, lakini pia na kuwa wavumilivu. Muomba Mungu hachoki. Sisi tunapingwa na wengi, tunapingwa na wengi, ili ukifanya mchezo safari ya akhera hufiki sawa sawa. Upinzani wa mwanzo ni janga la umaskini, ukata. Umaskini unaweza ukampelekea mtu mpaka amri za Mungu zinampita hivi hivi. Yeye yuko na jembe, sala zinampita, hana asubuhi wala dhuhuri wala magharibi wala isha, kwa sababu hapa tumboni panawasha. Kwa hiyo juu ya hili subira inahitajika. Lakini mpinzani wa pili maasi, tarkibi ya maasia. Fa innal maasiya huwa musabbabu hirmanu taa. Dhambi zina nuksi. Madeni yalivyo, ukimkopa leo milioni mtu, kesho huoni vibaya kumwambia mtu, shekhe, nipe 300,000, nadaiwa milioni bwana, 300,000 kitu gani? Nipe 20,000 bwana, nitakupa. Serikali yenyewe inadaiwa. Mwisho unakuta una mnyororo wa madeni afu hayalipiki, yanavutana madeni. Basi atham na madhambi yana historia hiyo. Astaghfirullah. Ukizini kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya, utasengenya zina. Jana bwana, nimevua nguo kwa binti wa mtu kabisa, yule mke tena liwati kabisa. Basi unakuta ukitarkib katika maasi ya zinaa na liwati na shurbi alkhamri, pombe, unaona kusema uongo we ni simple, unasuki yani ndio unazama hivi. Alafu mpango wa imani, la tashtamiu liman, imani haikai pamoja na kumwasi Allah. Ule wakati unavoasi imani inakuhepa, ukifa pale pale umekufa kafiri. Sasa wewe kweli utasamehewa, lakini una uhakika utatoka? Hatari kweli kweli. Katika nyusia 10 ambazo Muadhi bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa hivi: tambua kufanya yaloamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaloharamishwa. Na ni ukweli kabisa. Kufanya yaloamrishwa, jamani, kuazini mpaka watu wanagombania kuadhini bwana, mtu agombania kusalisha, ndio yaloamrishwa. Kusema tu subhanallah, alhamdulillah, tena unafanya peke yako subhanallah. Kiona mtu katokea unaongeza subhanallah, alhamdulillah. Kufanya yaloamrishwa kwepesi kaka, kuliko kuacha yaloharamishwa. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin. Si mchezo. Apite mwanamke, apite, alafu ujiambie niinamishe macho, si kitu simple. Maanake akitokeaga mwanamke umemuelewa, kama upo kwenye jobless, kwenye kikazi na wenzio wa dini, kwanza unaangalia machoni, hatuangaliani. Kama wamezubazuba unaangalia. Aha, nadhrat masmuma sahamu min sihami iblis, kutizama kwa sumu ni mshale katika mishale ya Iblis. Faman tarakaha min ajrillah, atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mungu, Sio kwa ajili hapa watu wataniona ndo Othman Michael mwenyewe, sasa nikiangalia ufikiri watanichukuliaje. Kwa ajili ya Mungu, abedaltu lahu halawatal imani yajiduha fil qalbi, Allah atampa utamu wa imani anauhisi mwenyewe rohoni. Na hakuna dhambi ndogo, na dhambi haisahauliki wala haiexpire. Utaona tu kugeuza macho hivi, wewe kuna watu wanaishi vipofu tu, ndio ili jicho ulitumia unapotaka. Basi ungeona ile hasira ya Mungu inayoshuka kwenye ile jicho, ungemwomba Allah alifanye kipofu usitizame tena siku zingine. Lakini macho hayashibi. Nyumba inaweza ikaungua kwa shoti tu, ile shoti ikaunguza jengo zima. Na mwili shoti yake ni jicho. Allah hakusema la tazinu innahu fahishatan wasaa sabila, asema la taqrabu zina, usikaribie. Liannahu ya'lamu, za Allah anatambua anna shaitana, shetani, lamma yakhudhu bani adama ila zina, akimchukua mtu kumpeleka katika uchafu huo, la yaakhudhuhu mubasharatan innama yakhtu bihi khutwatan khutwa, hakuchukui total moja kwa moja. Shetani naye hakupotezi ovyo ovyo, mjanja hakuchukua kidogo kidogo. Ahmad Shauki anasema kidogo yenyewe nadharatun, cha mwanzo ndio hiyo kutizama, cha pili fabtisamatun, cha tatu fasalamun, cha nne fakalamun, cha tano famauidun faliqa. First of all nadharatun, kutizama, kimtizama tu mtu. Kinachofuatia cha pili fabtisamatun, maskhara, tabasamu, kuchekacheka kidogo. Cha tatu fasalamun, inaanza salamu, salamu alaikum, yani wajisi kama wacha Mungu fulani hivi. Tena si bora iwe hivyo, kwa sababu ni salamu ya fitina, inaondoshwa ile lam signal, salaikum salaikum, wa alaikum salam. Ikitoka salamu fa kalamun, tengia maneno, baada ya maneno promise, namba zako basi, baadaye faliqa'u, wanakwenda kufanya balaa. Sisi wa Tanzania kuna dhambi mbili zinatutesa hapa Tanzania mabwana. Hakuna dhambi kubwa kama India huko, na hizi tukiziweza tumewini. Zinatutesa sana, tunasali lakini zinatutesa. Ukienda kwa wenzetu huko wanaabudia ng'ombe yake, wengine wanaabudia mpaka maumbile ya kina mama. Kila mtu ana Mungu wake na ukimgusa utafungwa. Lakini hapa dhambi mbili tu, pombe na zinaa. Hizi utamkuta mtu anasali lakini hiyo habari bado hajaacha. Pombe na uzinzi, hizi zinatutesa sana hizi. Na ibilisi yule yule tu. Na hizi zinaondoka kwa kukaza tu, ukiendekeza haziachiki. Pombe shetani wake mbaya, yani pombe alivyo, na hivi vyote hivi vinaharibu nyumba mbili. Yani pombe inaharibu dunia. Yani kuna mtu mpaka analalamika, anakuja kwa mashekhe wa dua kama sisi, shehe niombeeni dua, yani mimi nikipata hela sitoki baa mpaka ziishe, mpaka ninunulie watu wote. Kwa ajili ya pombe. Juzi nimepigwa, nimeenda kufanya fujo pale bwana shehe wangu kwa ajili ya pombe. Mimi nimekutana na mtu mmoja sahafiyu, hao watu wanaoandika andika, mwanasheria, lawyer, yuko sawa sana, lakini alikuja ofisini kwangu akaambia, shekhe, nimesomeshwa kwa gharama, nafungua ofisi. Angalia pombe mwana haramu. Lakini wallahi mambo yangu nachukua tenda za watu za makampuni, natengeneza invoice, nikipata hela kidogo tu hizo hela za watu naenda kunywa, sifanyi kazi, sipatikani kwa simu, mpaka nachukuliwa naingizwa ndani. Shekhe, niombee niache pombe, nitafungwa na haribu kazi zangu, napoteza wateja. Pombe pombe mpaka mtu ambaye hata kama kuna dawa ya kulamba nilambe nikinywa nikaribie kufa. Pombe ni ibilisi tu, mbaya sana pombe.
Wengine wanakunywa sema anapunguza mawazo, pombe ile. Jambo la pili ni ya hapa kwa wanawake hawa. Mtume sala salam alisema fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Lakini ubaya wa kukemea zinaa, kwa nini tunaikemea sana? Nayo inaharibu mambo mawili. Ukipata kazi vizuri, ajira inaenda sawa. Ukianza tu mambo ya wanawake inatia nuksi, lazima ufukuzwe kazi. Zinaa inatia unyonge mabwana. Zinaa inaondosha haya. Yaani ukizini, wallahi kesho huoni vibaya kumtongoza mtu kama mama yako. Kwani kanza mimi mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzio, tuelewane tu. Utashangaa kidogo kijana mdogo najimama hilo kakosa haya. Alafu pia mzinzi haoni, ana mawenge. Alafu kizini imani inaporomoka, inaporomoka. Kwa hiyo kilma hiki kiwe ni kafi ya kitoshe. Memsindikiza Sheikh Moso atupe mawili matatu tukiwa kule wamekamilika. Kukishakamilika inshallah tutamkatisha Sheikh Moso twende kwenye mtanange kule. Inshallah tutosheke na haya. Zimenijia kichwani hizi nasaha hizi. Lakini si kwamba unajua maneno ya mawaidha yanachoma choma. Unaweza ukajikuta najiambia mimi hivyo ujue. Yaani mawaidha ndio yalivyo. Mawaidha ndio yalivyo, yanachoma choma, yanakera kera, lakini ndio asili ya dawa. Dawa haiwi tamu. Dawa haiwi tamu, dawa inakuwa chungu. Lakini la mwisho tu tuwasimamie sana kina mama, hasa maustadhi. Sisemi kwa nia mbaya na msinielewe vibaya, msinielewe vibaya, lakini nisome kipengele kimoja tu hiki kinatuhusu. Sheikh Hudhaifa, Sheikh Omar Muhia anatupigia. Sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa nia nzuri. Sisi ndio wenye jukumu la kuwasimamia kina mama kila upande. Na mama yoyote anayekufa bila ya dini katika mji huu, sisi ndo masuhulia. Kuna hadithi ndefu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza ya Masihi Dajjal. Ya Masihi Dajjal. Mpaka siku moja kwenye Ijumaa akasema siku inakuja ya ukombozi. Basi wakauliza ni ipi siku ya ukombozi? Akasema ni siku ambayo atakuja yule Masihi Dajjal pale katika mlima Uhud, kwa sababu atashindwa kuingia Maka. Ataita watu wake, hadithi ndefu. Hapo atatoka kila mnafiki mume mke, muovu mume mke. Lakini katika watu ambao amewaeleza watamfuata kwa wingi, watoto wajinga, watu wa kawaida na wanawake. Kina mama ni wepesi kuitikia miito, na kule nitawaeleza, ni wepesi kuitikia miito ya haraka bila kuichuja ile miito ina kheri au ina shari. Sawa eh? Tukisikia sehemu kuna maombezi, sisi kama mashehe kwanza na wasimamizi, hakuna kususa, hakuna kusema sijaitwa kwanza, lazima tufanye bahthi, waloingia wakoje na imani yetu. Siku hizi kuna ushia unapenya penya ovyo ovyo, kuna ukadiani unapenya ovyo ovyo, na watu na kuna Masihi Dajjal naye anakuja hivi hivi. Kwa hiyo lazima tujiridhishe na lazima tuwe na istikama na misimamo. Kumbe ni watu wa kheri, basi tunawaauni, tunawapa kampani, tunakaa na wao. Lakini kama ni watu hawako sawa, baada ya kujiridhisha, tuna uwezo wa kuonya, tusituiwe tu, lakini hakuna kusema haya ni usu, atakayeenda shauri yake. Lazima mambo haya tuyasimamie, kwa sababu ndo sisi ndo Allah katuteua. Yaani ukiangalia ili bara la Kizara, basi kwa majina yenu, Ustazi Yahaya, Ustazi Abdi, Ustazi nani, basi maana yake yani Allah ndo kasema hawa katika dunia nzima watakaosimamia dini yangu, watu wasikufurishwe, watu wasingie mkenge ni hawa. Ukijifanya umenyamaza, umekwenda na maji, unashia nao katika dhambi. Kwa kumalizia, siku hizo Jibrili alitumwa na Mwenyezi Mungu akadamirishe kijiji. Lazima ya Rabbi, katika hichi kijiji fihi abdun, kuna mja Anakutii, hajai kukwasi hata kwa kupepesa jicho. Mwenyezi Mungu anambia bihi fabda, mwanze huyo huyo, kwa sababu yeye aliona maasi walam yataghayyar wajhuhu li ajli, yeye na ibada zake na tasbihi zake kwamba mimi nishasoma, wajinga ataikoma. Dini haiendi hivyo, dini kwako na kufikiria na wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi Sheikh Dimoso, karibu karibu. Wazee washakamilika. Wazee ambao maimamu, tuna Sheikh Khatibu pale, tuna Sheikh Yahya huku, tuna Maalim Kimati, tuna Ustadhi Abdi. Hawa wote Sheikh ni maimamu hawa, na wewe ndio una uwezo wa kuzungumza nao, na tuna Ustadhi Rahimu, mashallah, watu waliosagika Zaharau huko, watu ni wachache, lakini kwa ukweli ni watu wazito. Na mimi hata nashukuru Sheikh Khatibu kaingia, hata nishamaliza maneno yangu, maana ingekuwa vile vyandai, unajua vile vyandai, matumbo yangekuwa yanakatakata namna, watu wazito hawa. Lakini wacha niwapandishie mtu mzito Sheikh Dimoso, inshallah apate kuzungumza na wao. La mwisho nimalizie tu hii mimbari hii bwana, hii juzi nilikuwa naihadithia katika msikiti unaitwa Mwananyamala. Hii ndio mimbari ya mwanzo mimi kusimama kutoa hutuba Sheikh Talib. Hii ndio mimbari ya kwanza mimi. Na unaiona mfupi, lakini pamoja na ufupi wake niliwekewa kigoda ili niwaone watu sifiki. Hebu fikiria. Umeiona ilivyo? Alafu nimewekewa kistuli ili nionekane. Ufikiri ilikuwaje? Old is gold. Watoto wa leo hawawezi. Watoto wa leo hawawezi wallahi. Hawawezi. Lakini sisi tunaadhini watoto wadogo wadogo. Lakini pia hapa hapa tumwambie Sheikh Dimoso, hapa ndo msikiti pekee nilishai kula bakora afu nipo ndani ya swala huko. Safu zimepangwa, tumerukuu na bakora zinaendelea na mnaswali huku mnalia kipindi hicho cha ustadhi. Alafu unaswali na kaptula. Hapo tulikuwa tunapiga madufu huko. Mwalimu wetu alikuwa mtu wa madufu, lakini mashallah ana msimamo. Sallu ala madinir keji keji keji. Mwamba kaingia huko, swala inapita. Watu wazee watu wanasali huko Al-Fatiha mpaka Al-Fatiha, maana mtu anarudia Fatiha mara mbili hasikii midufu kule. Watu wanasali ya akhi, si tunaenda kule. Leo ustadhi asema kwenda kule. Hakuna cha kuchukua udhu, hakuna cha kuvaa suruali. Basi sala hiyo tuliswalia nguvu, akatusubiri pale kwenye kurukuu pale. Allahu Akbar. Ti ti. Namsikia Ustaz Majid ndo anasalisha Sami Allahu liman sema kumeeleweka huko. Lakini ametujenga, Allah amzidishie kila la kheri. Karibu Sheikh Dimoso bwana, hapa kwetu bwana. Karibu maalim.